Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Vipi hali wapenzi wangu, ndugu zangu, inshallah wote hamjambo. Leo tutazungumzia sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naiita hadha alhabib ya muhib. Hadha alhabib, huyu ndo mpenzi, ndo Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya muhib, wewe ndo mpenzi. Ya Rabbi, inshallah Mungu atujalie tumpende. Na subhanallah, kwa nini tutoe sira ya Rasul sallallahu alaihi wasallam? Sio kwa sababu kama hadithi tu basi tunaitoa na tuisikilize, la. Sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitu cha kwanza inakuwa unampenda, inakuwa unakuwa sisi hatujamwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unahisi kama wewe uko naye Makka, uko naye Madina, uko naye na yeye yuko na furaha, yuko na huzuni, unawaona wale kama unawaona wale sahaba ridwanullahi anhum, na utahisi kama mimi nikiwa niko labda nao nitakuwa kama fulani kama fulani, yani utakuwa unahisi hadha alihsas aljamil. Subhanallah, kwa sira na siku mbili yani kabla sijaitoa sira, na mimi na shauku kubwa sana kuitoa. Subhanallah, kama tutaonana na mpenzi wetu inshallah, na tutaonana naye kama tujaonana naye duniani, Mungu atatuonyesha katika ndoto inshallah, tutaonana naye akhira ya rabbil alamin. Pia inakuacho unazidi kumpenda, unazidi kumtaja sallallahu alaihi wasallam mwanzoni, na pia inakuacha unafahamu al-Qur'an al-Karim. Kitu muhimu, aya nyingi katika Qur'an al-Karim hatuzifahamu kwa sababu sisi hatujui sira. Lazima tufuatilie sira, tuone sira na tujue asbabu nuzul, ndio tutafahamu ayat nyingi katika al-Qur'an. Yani inakusaidia katika tadabbur, inakusaidia katika tafsir. Fa ukiwa unafahamu sira utaifahamu pia al-Qur'an al-Karim. Mwanzoni taban nipende kwanza kabla ya alivyozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuone hali ya Waarabu ilikuwa vipi katika Jazira al-Arabia, ilikuwa vipi hali yao, na kwa sababu tufahamu mambo mingi ikija sira utakuwa unaifahamu ukirudi ukiwa na mimi, yani sawa sawa, unaenda na mimi, unifungua akili yako na moyo wako na unafahamu yote, na kama chochote hujakifahamu unaweza kuniuliza. طيب, tutaanza awal haja اللي هي الرسول Allah subhanahu wa ta'ala alivyompa amri Sayyidina Ibrahim alayhi salam amchukue mke wake Hajar na mtoto wake Ismail alayhi salam na wawache katika pahali sahra, fi wadin wadi ghairi dhi zara, hamna maji, hamna chochote, ni hiya Makka al-Mukarrama. Lakini time ile ilikuwa Al-Kaaba haijajengeka au ishajengwa, lakini ilikuwa inivunjika kwa sababu ilijengeka Al-Kaaba katika zamani ya Sayyidina Adam alayhi salam, au mtoto wa Adam anaitwa Shaith, lakini ilikuwa baada hivi ikatahad na hamna chochote kinaonekana. Fa Sayyidina Ibrahim alayhi salam akamwacha mke wake Sayyida Hajar pale. Sayyida Hajar kashangaa, vipi ataniwacha pahali kama hapa, hamna maji, hamna chochote? Akamuuliza, Allah amaraka bidhalik? Na yeye anaenda hata ja mtizama, manake anaona uchungu. Sayyidina Ibrahim alayhi salam akamwambia naam. Sayyida Hajar kwa yaqeen na tawakkul ala Allah subhanahu wa ta'ala akasema lan yatrukana Allah subhanahu wa ta'ala, kama kakuamr utuache hapa hatatuacha. Hii yaqeen inahitajia sana tukiwa sisi katika dhiki au azma au nini. Talama wewe unamuomba Mungu, talama wewe unasali, talama wewe, Allah subhanahu wa ta'ala hatakuacha. Taban tunajua hadithi ya story ya Sayyida Hajar alayhi salam, alivyo Sayyidina Ibrahim alivyomwacha pale, akawa anatafuta maji, akamwacha Sayyidina Ismail alayhi salam, na akawa anaenda baina Safa wal Marwa, ndio alikuwa baadaye anakimbia anaenda na anatizama mpaka akashuka Sayyidina Jibril alayhi salam, na subhanallah kwa janahi yake akapasua al-ard, ikatoka maji ya Zamzam, na Sayyidina Ismail alikuwa pale na alikuwa mchanga. Time hile subhanallah ilikuwa fi Yemen, ilikuwa Sad Ma'rib اللي هي dam ya Ma'rib inivunjika, inipasuka kwa maji mengi na suyul. Qabail nyingi.
Ya Yemen wakatoka kutoka Yemen wakaanza kuhama kwa sababu ikatokea njaa na dhiki ya maisha, wakawa wanatoka. Hata inu qabail nyingi ilivyovunjika damu ya Al-Maghrib, na taban tukisema Yemen asli ya Waarabu wote, kabila nyingi za Kiarabu zile asli yake la zinarudi kwa Yemen. Basi ilivyovunjika time ile sad ya Maghrib, ikatoka kila kabila ikahama. Mithal kabila Thaqif, na tutakuja kuona iko Taif, na kabila Al-Ghasasina wakaenda Sham, na Almanadhira wakafika Al-Iraq, na kabila Jurhum ndo hii sasa hivi tunazungumzia, wakatoka wakawa wanatafuta maji, na wao wanatafuta maji wakaona kuna ndege nyingi, wakavotizama ndege wakajua kama hii pahali kuna maji. Kufika pale wakamwona Saida Hajar na mtoto wake, lakini wao walikuwa nayo akhlaq na adabu, wakamwambia hivi, sisi tunakuomba maji na tukae hapa hapa na, yani, na wewe na tutakupa haki ya ile maji na haki hii tunakaa. Saida Hajar alayhi salam akakubali. Subhanallah, hii lan yunadhiuna Allah. Wakaishi pale Jurhum na Saida Hajar na Sayyidina Ismail alayhi salam akawa pale. Taban tunazungumzia Sayyidina Ibrahim alayhi salam, asli yake min al-Iraq, katoka al-Iraq akaenda Palestine, kutoka Palestine ndo akaenda Makka. Lakini hawa watu wa Iraq wale wa shamal Iraq walikuwa hawazungumzi lugha al-Arabia, hawazungumzi Kiarabu. Fa Sayyidina Ismail alayhi salam kaleleka pale na kabila Jurhum. Kabila Jurhum ilikuwa ni min al-Yaman na wao wanazungumza Kiarabu, fakajifundisha Kiarabu sawa sawa kwa kabila Jurhum, na akawa pale na kaoa katika kabila Jurhum. Ndo hivi wao tukizungumzia katika tarikh history wanaitwa Sayyidina Ismail alayhi salam, sulala yake اللي هي sulala inakuja Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wanaitwa al-Arab al-Musta'riba. Al-Arab al-Musta'riba yani asli yao walikuwa hawazungumzi Kiarabu, lakini wakajifundisha Kiarabu, lugha yao aslan, ulimi wao ulikuwa hawazungumzi Kiarabu, ndio hivyo wanaitwa al-Arab al-Musta'riba. Almuhim, subhanallah, Sayyidina Ibrahim alayhi salam alikuwa kila baada ya muda anakuja anamtizama mke wake na anamtizama Sayyidina Ismail alayhi salam. Alipofikia Sayyidina Ismail alayhi salam miaka 16, Allah subhanahu wa ta'ala akamur Sayyidina Ibrahim alayhi salam kwenda na kujenga al-Kaaba maa Ismail alayhi salam. Lakini alqawaid asli yake iko ile pahali, laana tunazungumzia toka time ya Shais ibn Adam ilikuwa iko. Fa aka Allah subhanahu wa ta'ala fi al-Quran al-Karim kasema inna awwala baytin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil-alamin. Amar Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Sayyidina Ibrahim alayhi salam achimbe kwa sababu zitoke zile alqawaid na ijenge. Wa idh yarfa'u Ibrahim alqawaida min albayt wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim. Akaanza kuijenga Sayyidina Ibrahim alayhi salam, akafika katika zawiya ya albina, akawa anatafuta jiwe kubwa aliweke, kwa sababu ndo itashika ile bina ya al-Kaaba. Na yeye anatafuta, na Sayyidina Ismail alayhi salam anatafuta, akarudi Sayyidina Ismail alayhi salam hajapata, akamkuta Sayyidina Ibrahim alayhi salam anayo jiwe, akamuuliza kutoka wapi, akamwambia min aljanna, hili jiwe ndo alhajar alaswad, wakaiweka ndo pembeni pale tunavyojua pahali pake alhajar alaswad, na hii alhajar inakuja min aljanna. Subhanallah. Sayyidina Ibrahim alayhi salam alikuwa kila akijenga anatizama kwa mbali, anaitizama alkaaba sawa sawa, vipi nijengwa, iko hal line yake sawa sawa wala kuna ikhtilaf. Subhanallah, ile pahali alikuwa anasimama kwa mbali anatizama, Allah subhanahu wa ta'ala ikaitwa ndo maqam Ibrahim, ndo sasa hivi iko pale inaitwa maqam Ibrahim. Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Vipi Allah subhanahu wa ta'ala katupa amr ile pahali alikuwa Sayyidina Ibrahim alayhi salam anaitizama al-Kaaba na anajenga na anataamal na anafikiria iko sawa au sio sawa, tusali pale raka mbili. Allahu akbar. Tayeb, tunamalizia. Kisha Rabbil Alamin baada ilivyoisha Binayat al-Kaaba, Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Sayyidina Ibrahim, adhin, yani ita watu kwa sauti. Akasema vipi nitawaita watu? Akamwambia wewe ita na sisi tutafikisha. Subhanallah, Sayyidina Ibrahim alayhi salam akapanda Jabal Arafa akaanza kuita. Akaita vipi? Akasema ya ayuha nnas, yani inna lillahi baitan, Allah subhanahu wa ta'ala anayo nyumba, fahujju ilayhi, njooni katika ile nyumba muhiji. Ikawa muujiza mashariq al-ardi na magharibiha, wakaisikia sauti ya Ibrahim alayhi salam, ndo ikaanza alhajj. Kida muujiza min Allah subhanahu wa ta'ala nianza alhajj. So juu yake nianza alhajj, la, pia Allah subhanahu wa ta'ala akaweka katika moyo za watu mapenzi ya al-Kaaba na mapenzi ya Baitillah al-Haram na mapenzi ya kuiadhim ile pahali na kuipenda. Subhanallah. Tayib, baada hivyo dini ya Sayyidina Ibrahim alayhi salam ikantashir, ikawa watu wote wanaabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, la sharika la, Allah wahid la sharika la, ndo din tauhid, din Ibrahim alayhi salam. Na alikuwa hamna mtu mushrik na hamna mtu kafiri kabisa katika Aljazira Alarabia. Mpaka ikapita miaka na miaka na miaka, akaja mwanaume mmoja anaitwa Amr ibn Luhai. Amr ibn Luhai huyu alikuwa katika kabila Khuzaa. Kabila Khuzaa ilikuwa inahisi wivu na hasad kwa kabila Jurhum, kwa sababu wao walikuwa ndio wanahukumu Makka. Ikawa vita, wakafanya vita kabila Khuzaa na kabila Jurhum. Almuhim, katika vile vita subhanallah, Jurhum wakashindwa, lakini Jurhum walikuwa wanahisi dhiki sana. Kabla hawajatoka kutoka Makka, wakaenda wakaifunika Zamzam, yani wanizika Zamzam, hawajajua Khuzaa wapi pahali ya Zamzam. Subhanallah. Baada hivyo Khuzaa ikashika Makka. Ilivyoshika Makka ikawa hamna maji, lakini wanaleta maji kutoka nje kwa sababu hawajui pahali ya Zamzam, laana Jurhum waniizika. Akaishika subhanallah, Khuzaa inishika Makka miaka 300 mpaka 500 wanasema. Almuhim, turudie, Amr ibn Luhai huyu alikuwa ndo sayyid Makka, ndo yeye alishika ufalme katika Makka. Alikuwa yeye katika watu tajiri sana na karimu sana, hata inno walisema yeye alikuwa anawalisha mahujaji wote kwa hisabu zake, na alikuwa na juu yake anawalisha na anawaletea maji, maana maji ilikuwa hamna na Zamzam ilikuwa inafunikwa na hawajui wapi pale pake. Almuhim, fayeye alikuwa sana karimu na alikuwa maneno yake kwa sababu yeye ndo anahukumu Makka, watu wote wanamsikia, sio kabila yake bas, watu wa Makka wote, na watu wote wanakuja kuhiji, yani watu wa nje wanakuja kuhiji Makka, wote wanamsikia. المهم siku moja akatoka kutoka Makka akaenda kufanya biashara ila Sham. Kufika pembeni ya Sham, kafika katika kabila inaitwa kabila al-Amaliq. Hii kabila akawaona wanaabudu masanamu, akashangaa laana Makka hawaabudu masanamu. Akawauliza nini hii? Akasema hawa masanamu si tunawaabudu. Kwa nini mnawaabudu? Akasema kwa sababu wanafikisha barua zetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akashangaa vipi? Akasema kama hatuna mvua tunaomba hawa masanamu wamwambie Allah subhanahu wa ta'ala, auzu billah, atushushie mvua, fa mvua inashuka. Yani amal zao subhanallah, Allah zayyan alaihim a'maluhum. Na wenyewe wakasema yuqaribuna ila Allah zulfa, yani wao wanatuacha karibu kwa Mungu. Subhanallah, akapendezewa kwa hii, akasema mimi sina maji kule Makka na mimi nahitajia sanamu, nitamchukua mmoja. Akamchukua sanamu mmoja anaitwa Hubal, akamuingiza ila Makka, akamweka indi al-Kaaba, akawaamuru watu wote wa ahli Makka wamwabudu yule sanamu Hubal. Juu yake akaamuru watu wote mahujaji waabudu Hubal. So hivyo pia akaambia kila kabila waweke sanamu wake kwa, yani wainunue kutoka ahli Makka, yenye biashara. Baada ya kuinunua kwa ahli Makka, wakinunua wanaweka pale sanamu, wanalipa kama tax. Kisha wakitoka kutoka Makka wanachukua majiwe ya Makka wanaenda kwao, ndo wanaabudu zile Yale majiwe, yani yale masanamu. Hivyo ilikuwa hali yao. Akawa yeye mtu wa kwanza anaingiza watu waabudu masanamu fi Makka na fi aljazira yote, jazira alarabia ndio ikaanza watu kuabudu masanamu. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Anasema raaitu Amr ibn Luhai, namuona Amr ibn Luhai fi nar, katika moto, audhu billah, yajurru am'aa, ma utumbo wake wote unitoka, anayavuta ndani ya moto, kwa sababu yeye mtu wa kwanza, awal man badala dina Ibrahim, mtu wa kwanza alibadilisha dini ya Ibrahim alayhi salam, laana watu walikuwa katika dini ya Islam. Juu yake akafanya nini? Akabadilisha talbia. Talbia watu fi Makka walikuwa wanasema ile ile labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wa innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Akazidisha akasema la sharika lak la sharikan illa sharikan huwa lak tamlukuhu wama malak, yani ushirikina. Kaongeza talbia ushirikina, wakawa watu wanani juu yake. Akafanya nini? Wanyama, ngamia, mbuzi, akaanza kutoa kanun zake, ndo Surat al-An'am. Akasema alhami walbuhaira alsaiba, hizi zote akaanza. Mithal alhami, yule ngamia anazaa watoto wote 10 wanaume, anasema huyu hama dhahra, yani tusimpande wala tusi muue wala tusimle wala tusimguse, na juu yake tumadhim. Ma anzala Allahu biha min sultan. Hii katika Surat al-An'am wenyewe wakaanza kutia masharia, wasile hii wale hii wafanye hivi, ndo hii. Subhanallah, wakaanza al-Arab wanaabudu al-asnam, na kila kabila wanaweka sanamu yake. Mithal walikuwa Wid, sanamu anaitwa Wid, alikuwa wanamweka katika Kaaba li Bani Kalb. Bani Kalb wakija kuhiji wanamwabudu yule sanamu. Sanamu mwingine anaitwa Suwa, alikuwa Bani Hudhail wanamwabudu. Mwingine anaitwa Yaghuth, alikuwa katika kabila Tay wanamwabudu, na Yauq li Hamadan, na Nasr li ahli al-Yaman, na Quraish wenyewe walikuwa wanaabudu Hubal, walikuwa wanamweka mkubwa sana Hubal sanamu. Muhimu masanamu yakawa ni jaa sana, laana kila kabila anaweka ajab al-asnam. Alikuwa sanamu anaitwa Isaf na Naila. Huyu Isaf na Naila walikuwa mwanamme min ahli al-Yaman na mwanamke min ahli al-Yaman, walikuwa wanapendana, akamposa babake akakataa, wakasema wakutane, wakaenda kuhij, wakutane indi al-Kaaba. Subhanallah, walipokutana indi al-Kaaba kafanya zina naye katika al-Kaaba. Allah subhanahu wa ta'ala wakawabadilisha bimujiza rabbania, wakawaacha mawe, wakachukua ile mawe wakamweka mmoja min katika Isaf wakamweka fi Safa, na Naila wakamweka fi Marwa, kwa sababu watu wote waone idha wa ibra, kama wanifanya mambo mabaya katika al-Kaaba, Mungu atawabadilisha watakuwa kama wao. Ilikuwa kwanza yani watu waone wasifanye kile kitendo katika al-Kaaba. Baada ya miaka na miaka na miaka, alivyokuja huyo Amr ibn Luhai akaamur watu wakasahau, akaamur wachukuliwe Isaf na Naila wawekwe indi al-Kaaba, wakawa watu wanaabudu. Subhanallah, vipi jahl na vipi akili zao ina waamur. Almuhim innu dini Ibrahim alayhi salam inibadilika, wakawa watu wanaabudu al-asnam. Tutaona alan kuna kitu vipi al-Yahudia inaingia katika Jazirat al-Arab na vipi al-Nasrania inaingia katika Jazirat al-Arab, na vipi al-Furs اللي هم الآن yani watu wanaishi Iran na al-Iraq walikuwa zamani wanaitwa al-Furs, vipi wanahukumu al-Jazira al-Arabia. Subhanallah. Inianza kwanza vipi? Yathrib, al-Madina al-Munawwara, ilikuwa daima inakuja watu kutoka Wayahudi wanatoka kutoka Sham wanakaa pale al-Madina al-Munawwara. Alikuwa yuko mwanaume mmoja anaitwa Rabia ibn Nasr, alikuwa yeye katika wafalme wa Yemen, na hii kaisema Ibn Kathir na Tabarani katika kitab ya Tarikh al-Arab. Almuhim, alikuwa ana kaota ndoto kila mara, ile ndoto inakuja, akawauliza wale al-Kohan, time ile ilikuwa wanauliza sana, wakamwambia kama al-Ahbash watahkumu al-Yaman, Hajapendezewa kama al-Ahbash watahukumu al-Yaman, na ilikuwa katika akauliza طيب muda gani watahukumu hawa al-Habasha al-Yaman? Wakamwambia muda yani kwa sasa baada ya miaka 60 au 70 takriban. Almuhim yeye hajapendezewa inno ahli mahabasha watahukumu al-Yaman. Akaenda akawachukua watoto wake wakatoka kutoka al-Yaman akawapeleka al-Iraq, pahali inaitwa al-Hira. Ndo Nu'man ibn Mundhir, huyu al-Malik al-maruf, na takuja katika sira tutamtaja, sulala yake ndio inarudia katika Rabia ibn Nasr, huyu mfalme Rabia. Muhimu huyu Rabia ibn Nasr kafariki. Alivyofariki kaja hukum baada ya hukum ya watoto wake mpaka ikafika mmoja anaitwa Tabban ibn Asad katika watoto wake. Huyu Tabban alikuwa anaitwa Tubba. Hata fi al-Qur'an al-Karim tukisoma kaqaumi Tubba, qaum Tubba, wafalme wa Yemen walikuwa wanaitwa Tubba, kama vile wafalme wa Roman walikuwa wanaitwa Kaisar, na wafalme wa Faris walikuwa wanaitwa Kisra, na watu wa Habasha, wafalme wa Habasha walikuwa wanaitwa Najashi. Na tutakuja kuona baadaye fi sira mmoja mmoja itakuwa nini kwao. Almuhim tumalizie. Huyu Tabban ibn Asad alikuwa malik, mfalme adhim, na anahukumu Yemen na maneno yake yanasikilizwa pale. Akatoka siku moja katika biashara anaenda ila Sham. Kabla kufika Sham akafika Madina Munawwara اللي هي Yathrib, akamwacha mtoto wake akaenda Sham. Mtoto wake huyu kagombana na ahli Yathrib, ahli Yathrib wakamuua. Walivyomuua akahamaki sana, akarudi akaanza kugombana na ahli Yathrib اللي هم ahli Madina Munawwara. Lakini alikuwa anaona ajab kwa ahli Madina Munawwara اللي هم ahli Yathrib. Alikuwa mchana mzima wanagombana vita, ikiingia usiku tu wanamletea chakula, karam karam اللي هم الأنصار. بعدين watakuja vipi watamstakbir Rasul صلى الله عليه وسلم vipi? Fahia akawa anashangaa hawa watu vipi, ajabu yani akhlaq zao vipi, wakarimu, nagombana nao mchana, lakini akawa anaendelea vile vile anagombana mpaka wakaja Wayahudi. Nilikwambia ni mwanzoni kama Wayahudi walikuwa na, lakini hawa sio Wayahudi wote, ulama Wayahudi la ahbar. Wakamwambia unataka nini kuhusu Madina Munawwara? Akasema mimi nataka kuiharibu. Wakamwambia hauwezi kuiharibu kwa sababu hii pahali mahjir nabii, yani kuna nabii atakuja atakaa hapa. Akamwambia nani kakwambieni? Akasema sisi tunaye katika kitabu chetu Taurat. Akaanza kuuliza nini Taurat, wakaanza kumwambia Taurat hii kitabu cha Mungu na kaja fihi Sayyidina Musa alayhi salam. Almuhim akapendezewa, akawa anajifundisha Taurat kwa hawa Alyahud na akaingia fi Yahudia. Subhanallah, kuingia katika Yahudia akatoka na akachukua hao Wayahudi wawili. Na wao wanaenda kabla akataka kuingia Makka. Kabla kufika Makka kuna kabila inaitwa Hudhail. Au Hudhail walikuwa wanawachukia ahli Makka na wanachukia ahli Yaman. Wakasema tufanye fitina baina ahli Makka wa ahli Yaman. Wakaenda kwa huyu mfalme Tabban ibn Asad, wakaanza kumwambia unataka dhahabu, unataka kanz, unataka pesa. Akasema taban nimingia tamaa. Akasema hivi kuna Kaaba, chini ya Kaaba kuna dhahabu na pesa. Na fi'lan al-Arab kwa mapenzi ya Kaaba walikuwa wanaficha dhahabu na pesa ndani chini ya Kaaba, wanachimba wanaweka. Akajahiz aljesh Wayahudi wale wawili wakamwambia unataka kufanya nini? Akasema hivi nataka kuingia Makka nivunje Kaaba kwa sababu chini yake dhahabu, nataka kuchukua dhahabu. Wale Wayahudi wawili wakamwambia hautaweza kwa sababu hii ndo nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, hamna nyumba duniani nzima ila hii nyumba. Kwa ukiivunja Allah subhanahu wa ta'ala atakuhlik na atakuadhib adhab shadid. Kwa nini? Akasema hivi, طيب nifanye nini? Akawauliza akamwambia ya'adhim. Ya'adhim vipi? Akamwambia nenda kaituf tuf عند الكعبة. Akapendezewa. Na nyie hamji na mimi? Akasema la, sisi haifai kwa sababu sisi ulama, na haifai kwa sababu yanijia masanamu, na sisi haifai tuabudu yale masanamu na tu nini. Akaenda huyu Malik Tabban ibn Asad akatufu al-Kaaba na akaiadhim. Siku hiyo akalala fi Makka al-Mukarrama, illa yeye anaota ndoto kama yeye anaksi al-Kaaba, anaivisha al-Kaaba nguo. Subhanallah. Akaota, akaichukua, alivyoamka akasema taksi al-Kaaba, akaishonea Kaaba nguo min suf, akaivisha. Baada hivyo akahisi ile suf sio sawa sawa, akaenda akaishonea nguo nyepesi. Ilikuwa ahli al-Yaman wanayo hivyo vitambara inaitwa milat, akawa anaivisha. Subhanallah, ndo mtu wa kwanza anaaksi kiswat al-Kaaba, alkiswa ya Kaaba, mfalme wa Yaman anaitwa Tabban ibn Asad. Almuhim, ikawa al-Arab wanaksi kila mwaka anapeleka kiswa, lakini hawaitoi ile kiswa ya zamani kama hivi sasa. Yani wakawa ile nguo juu ya nguo, nguo juu ya nguo, mpaka alivyokuja babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abdul Muttalib, wakaiona kwa uzito ile zile nguo ziko juu ya Kaaba, Kaaba inataka kuvunjika, ndo akasitoa nguo, ikawa nguo mara moja kwa mwaka, ndo mpaka sasa. Ndo hii story ya kiswat al-Kaaba. Almuhim, bado kitu kidogo. Baada hivyo subhanallah, huyu Tabban ibn Asad akaenda akafika Yaman na wale Wayahudi wawili, akawaambia ahli Yaman waingie katika Yahudia. Ahli Yaman wakataa kwa sababu wao walikuwa wanaabudu moto. Wakasema tutawaambia makahana, kahana wale mashekh wakubwa wale wao, walikuwa naye kama chumba imejaa moto, wakifungua ule mlango moto ukitoka ndio hukumu yao. Iki watu wale wawili wakisimama, ikimla moto mmoja wao, yani dhalim. Wakaambia yule mfalme wao Tabban ibn Asad, wewe simama na wale mashekh wetu makahana wetu wasimame. Tukifungua ule mlango ikija moto ikamchukua yule mmoja, yani yule mmoja ndo dhalim na si ndo tutafata. Almuhim, Tabban ibn Asad akawauliza wale Wayahudi alikuja nao wawili kwa sababu wafundisha ahli Yaman ile Yahudi, wakamwambia fanya. Wakaanza wale Wayahudi kusoma Taurat, wanasoma wanasoma, na mlango ukafunguka, wale makahana wakaogopa wakakimbia, manake moto ulikuwa unataka kuwapata. Ahli Yaman wakamwambia amna, mnarudi mnasimama. Wakasimama na Tabban ibn Asad. Kufungua mlango ukaja ule moto juu yao, ikawaunguza wale makahana. Ahli Yaman wakaingia ila Yahudia. Ndio hivi kaingia dini Yahud, na mpaka sasa wako Yahud fi Yaman bihadhi alqissa, malik ya Yaman Tabban ibn Asad. Insha Allah darsi inakuja tutaona vipi naingia Nasrania na vipi ahwal ya ahli Makka fi fatra hii qabl kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi zidna hubban wa taalluqan fi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.